Assalamu alaikum.
Wengine takuja baada ya nyinyi.
Kwanza nashukuru mtoa mada amewasilisha mada yake vizuri. Mimi naitwa Mohamed Ali Mohamed. Kwanza naungana na mwenyekiti Sheikh Ali bana aliposema kwamba attendance ya hapa kwa kweli hairidhishi. Na mimi kitu kilichonishangaza zaidi sana, nilitegemea hapa nitakuta sura nyingi za wasomi wetu ambao tumewasomesha wametoka vyuoni sasa hivi ndio tunawategemea, lakini siwaoni. Kwa hivyo hii inaonesha bado tuna kikwazo kikubwa hata sisi wenyewe cha kujikomboa. Itachukua time. Kwa hivyo hilo kwanza na mimi ilinisikitisha. Lakini jambo la pili ni kwamba suala la haki za kizazi kipya, kwa nini tujadili muungano? Mimi nazungumzia pointi ya kwanza ni kuhusiana na haki za kizazi kipya. Wengi wanaoishi hivi sasa hawakuweko 64, ndio majority. Je, hawa hawana haki sasa hivi ya kutafuta fikra zao? Waburuzwe tu? Ni lazima wapewe nafasi. Ni wachache ambao sasa hivi walikuwepo wakati wa, hata kama litafutwa maoni kwa wananchi, lakini sasa hivi majority hawakuwepo na ndio wanaendesha nchi. Kwa hivyo pointi ya kwanza, lazima watu waliokolewa ambao ni vijana wapya watafutwe fikra yao kuhusiana na swala la muungano, kwa sababu muungano umeundwa kwa maslahi ya watu wote, si watu wawili. Hilo la kwanza. Ya pili, swala la mgawanyo wa haki za muungano. Unajua mimi naita kwamba ni kipengele kwamba hakiko clear, hakiko wazi swala zima la mgawanyo wa haki za muungano, zile rights za muungano ambazo ni nyingi, hazijaelezwa pahala. Natoa mfano mmoja ambao umetokea sasa hivi, recently sasa hivi tulionao. Kuna suala la mkopo ya elimu ya juu ya vyuo vikuu, ile inaitwa Tanzania Loan Board, ambalo ni suala la muungano, lakini hakuna pahala clearly ilipoelezwa kwamba katika mikopo wanafunzi wa Zanzibar watakuwa na percentage gani na wanafunzi wa mainland watakuwa percentage gani. Hamna. Matokeo yake wote tunatiwa kwenye kapu moja. Sasa hivi tuasili nini? Sasa hivi vijana wetu wengi wamepata admission ya kwenda vyuo vikuu, hawana loan. Hawana loan kwa sababu wametiwa kwenye kapu moja. Kwa hivyo wamebaki majumbani. Kwa hivyo sisi tunakosa manpower. Sasa hilo ni tatizo jingine. Kwa hivyo mimi nazungumzia swala zima kwamba haliko clear la haki za muungano, za mgawanyo, haki za muungano, ile mgawanyo hauko very clear. Hata swala nani, labda nimuulize mwasilishaji mada, swala la mgawanyo wa mapato limeelezwa ndani ya haki ya muungano? Kwa sababu husikia jambo la muungano kupata 4%, sijui anapata asilimia ngapi. Je, hili limeelezwa kwenye mkataba wa muungano? Siku moja nilikuwa nazungumza na rafiki yangu mmoja wa system, nikamuuliza, je, una maoni gani katika nafasi za balozi za kimabalozi, ofisi za kibalozi za nje, swala la muungano? Je, unahisi tuwe sawa kwa sawa? Unahisi vipi ikiwa ofisi za kibalozi ni 50 mfano Tanzania, mimi ninavyoona kwamba 25 ziwe sisi na 25 ziwe wao. Akaadmit kwangu yule bwana kwamba kweli hilo ni tatizo na haliko linaleta tatizo kubwa kweli kweli sasa hivi. Haya, halafu jingine nilikuwa nauliza pia swali jingine, ikiwa haujadiliwi muungano katika maoni, kitajadiliwa vipi? Maana that is a question. Kwa sababu mambo yalozungumzwa hapa yote ndio masuala muhimu. Sasa kama muungano haujadiliwi, nyamaze kimya, tutajadili nini? Ndio tunataka tuweke wazi sisi baadaye mwanasheria pale. Nini hasa kitajadiliwa? Haya, alafu jingine nilikuwa mimi vile vile naunga mkono kwamba mambo yaliyomo katika muungano ni vague. Katika ile mkataba vile vile bado ni vague. Jambo lakini vile vile hayako clear. Kwa mfano kama aliosema swala la mafuta, kwamba mafuta ni muungano, lakini inapokuja madini mengine si muungano. Ni vague kwa sababu yote ni madini. Yote ni madini. Alafu la mwisho kabisa, mwenyekiti, msichukue muda mrefu, pia hili nilikuwa nauliza swali, niumishe kichwa kidogo watu.
Sasa sheria ya mabadiliko ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano itakayoundwa kutoa utaratibu wa kutoa mapendekezo, sheria hii itaundwa na nani? Itaundwa na bunge. Sawa, itaundwa na bunge. That means bunge ndio itakayoweka sheria ya kutoa maoni ya mabadiliko ya katiba, na wao ndio watakaoingia kutoka kwa final kutoa sheria ile, mambo gani yaingizwe ya kujadiliwa na mambo gani yasijadiliwe. Na nafikiri hakuna tena siku hizi ule utaratibu kwamba kule kwenye bunge kwamba kutakuwa na two-thirds ya wabunge wa Tanzania na wa kule, alafu tena ndio wa na wasiwasi huo. Kwa hivyo inawezekana, wasiwasi wangu mie, sheria itakayoundwa ya kujadili mabadiliko ya katiba ikawa inatoka kule kule katika Bunge la Muungano, na sisi tukayakuwa tuko kwenye dilema, hatujui cha kufanya. Asalamu alaykum.